Ambavyo driver haruhusi kufanya, si ndio? Cha kwanza driver ambacho ni marufuku na ni kosa la jinai kwa principles zetu ni kushare account. Kwa mfano mimi ni driver, nina account yangu ya Bolt, leo sijisikii au sina chombo cha kuendesha, nimpatie account. Ikifahamika, cha kwanza hiyo account inafungiwa moja kwa moja. Sio yote itafungiwa kwa siku mbili, hiyo inafungiwa moja kwa moja. Kwa hiyo ikitokea kuna chance yoyote, maybe hata trip moja ndani ya trip 200, lakini mteja yote akiripoti kwamba nimeitisha driver fulani aliyekuja sio sahihi. Akibainika kwamba driver aliyekuwa anatumia hiyo account sio driver mwenye account, hiyo account inafungiwa moja kwa moja.
Na mnabainije sasa?
Kuna njia mbalimbali. Cha kwanza ni kupitia abiria. Yeah. Cha pili pia tuna track devices. Kwa mfano let's say nikizungumzia device, hizi application zote ziko kwenye simu, right? Leo nimeingia kwa simu yangu, kesho ameingia huyu bwana na simu yake, kesho kutwa ameingia. Haiwezekani kwamba mtu anabadilisha simu mara tatu ndani ya siku tatu, cha kwanza, si ndio? Au cha pili, siku hiyo hiyo nashangaa account imetumia device mbili. Definitely huo ni wizi. Haiwezekani kwamba ni simu inaisha charge, we don't know, right? Kwa hiyo kuna hiyo track kupitia devices. Lakini pia tuna track kupitia different locations. Kuna geo tracking na whatever. Kuna so many things ni very technological advanced. Ziko sophisticated, lakini at the end of the day inaweza ikatokea akampatia mtu account lakini haitadumu. Hiyo tunaweza tukawahakikishia. Tuna best practice kama nilivyosema, si ndio? Best practice ni vile vitu ambavyo vinamguide mteja na vinamguide driver namna ya kutumia platform ya Bolt, right? So kwa mfano upande wa driver nitazungumzia vitu vyote. Kwa sababu discount sio kitu pekee kinachotuudhi. Wewe uliwahi ku request Bolt, driver anasema anakuja afu akacancel kwa mfano. Imewahi kutokea? Okay, so kwa mfano kuna vitu vyote vinaitwa driver rating na driver score na whatever. So cha kwanza tunachokiangalia ni acceptance rate. Kwa mfano kila driver ambaye yuko kwenye platform yetu kuna marks anatakiwa azifikie kwenye acceptance rate. Kila tunapomtumia order akiwa accept, at some point zikishuka kiwango cha chini account yake inafungiwa. Sasa okay, kuna driver score. Driver score ina include sasa finish rate. Kuna mwingine ana accept order ila ukianza kupanda bodaboda yake au bajaji yake anaanza kuambia ise tu cancel au tufanye nini tufanye nini. Pia hiyo ni against the policy. At some point account yake inafungiwa. Inaweza kufungiwa kwa muda mfupi au kwa muda mrefu au kabisa akatolewa kwenye platform. Sasa kwenye driver score ndo kuna vitu mbalimbali. Miongoni mwake inaweza kukataa hiyo discount. Kwamba hajakataa mteja ila amefika mwishoni akaanza kubargain mteja amlipe zaidi, si ndio? Mteja atafika muda ataripoti. Akiripoti tunafanya investigation. Ikionekana huyu mteja kweli amenyang'anywa, huwa kuna vitu tunafanya kwa mteja. Anaweza akapata discount to the next trip. Yeah. Lakini kuna disciplinary measures kwa ajili ya driver ambaye amefanya hivyo. Kwa hiyo akionekana anafanya, cha kwanza huwa ni kuonywa na kuretrainiwa kama alikuwa akiassume alikuwa ajui. Cha pili ni kufungiwa kwa muda ili aweze kujifunza. Cha tatu, hiyo tabia ikiendelea, akaunti yake inaondolewa kabisa. Sasa kwa kuna makosa mbalimbali, discount ni miongoni mwake, lakini makosa ni mbalimbali. Bila kuweza kumaintain hayo, tusingeweza kumaintain hii platform.